Dogo Patten ameweza kufunguka issue nzima kuhusiana na uhusiano ambao yuko nao pamoja na Niffer, kwa sababu watu wengi walikuwa na maswali tofauti tofauti, kwa sababu namna ambavyo walikuwa na bang pamoja, lakini namna ambavyo misingi yao ilikuwa, kuna watu pengine walikuwa hawaelewi, lakini siku ya leo amefunguka kuhusiana na uhusiano wao jinsi ambavyo upo. Dogo Patten huyu hapa, tumsikilize.
Jamani, Niffer ni dada yangu, meneja yangu, mshauri wangu, msaidizi wangu ninapokwama. Wewe ambaye unasema sijui na mahusiano naye huwezi ukanisaidia, ananisaidia. Kwa hiyo yaani mambo yako mengi kama anahisi hivyo, yani ndio narudi pale pale kwenye point yangu, huwezi kumkataza mtu kuongea aseme, ila mimi Niffer ni dada yangu, na mtu anakuwa kama anakosa heshima kwa ananiambia mimi natoka na Niffer kweli, subhanallah. Mungu mwenyewe hapendi.
Dogo Patten ameweza kufunguka kuhusiana na mahusiano yake ambayo yuko nao pamoja na Niffer. Kwa kumaliza, amesema kwamba Niffer ni dada yake na pengine ni mtu ambaye anamsupport sana katika harakati zake. Tofauti na hapo, lakini pia kwa ambaye inawezekana ulikuwa unawaza kwamba inawezekana ni mtu ambaye yupo naye katika mahusiano, nadhani utakuwa umejidanganya kwa sababu majibu tayari yameshatoka na kitu ambacho amekizungumza Dogo Patten in fact yupo sahihi, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu kile ambacho kinaendelea pamoja na Niffer. Lakini kwa jinsi ambavyo amezungumza, ni mtu ambaye anamsupport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sio? Lakini pia ukipata mtu ambaye anajaribu kukushika mkono kutokana na kitu ambacho unakifanya, basi jitahidi sana usije ukavunja ile heshima ambayo upo nayo kwake, kwa sababu ikitokea tu ukaivunja heshima, basi inawezekana kuna vitu pia ambavyo usipate tena kutoka kwake kwa namna ambavyo umeshaharibu mambo. Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Stay tuned.